Leo katika Milele Breakfast.
Haswa kuhusiana na 2022, haswa kuhusiana na 2022. Kwa sababu inakuwaje kwamba wanasiasa ambao ndo vigogo wa taifa la Kenya wengi wao tu wanakuambia wachana na siasa za 2022, wachana na 2022. Hiyo iko mbali. Nani amekwambia mimi nitasimama? Jana kiongozi wa upinzani Raila Odinga akasema, nani amewaambia? Mimi hata sijasema mambo ya 2022 kabisa.
Hata sitasimama.
Sijasema, hajasema atasimama. Lakini anasema mimi nani amewaambia? Mimi mnaongea mambo ya mbali kwa hata tujui kama tutafika huko. Wacha tuongee mambo ya maendeleo. Wacha tuongee mambo ya Big Four agenda. Wacha tuongee, wachana na 2022, wachana na 2022.
Rais mwenyewe ataongea nani atakayemrithi.
Na ameambia watu wake wote, hataki hiyo story kabisa. Kama wewe unaongea story ya 2022, achana na mimi, usiniongeleshe. Raila Odinga ameambia watu wake pia, kama unaongea mambo ya 2022 usijaribu kuniongelesha.
Wacha
Sitaki kusikia hiyo habari.
niambie hao vigogo kitu kimoja, Mwakideu.
Ndio.
Wasungumuze juu ya 2022 ama wasisungumuze. Katiba tuko nayo sahi inasema tarehe 8 mwezi wa 8.
Ndio. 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 Ndio.
Unanifaa, yani wiki ya kwanza, weekend ya kwanza ya mwezi wa 8 baada ya miaka 5 sote tutaenda uchaguzi.
Yes. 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 All right.
Wapende wasipende.
All right.
Unajua sijui,
Lakini ni katiba hiyo hiyo ambayo inakwenda kubadilishwa ama?
hebu nikueleze.
Maana unajua katiba inakwenda kubadilishwa mwaka hapa mbeleni tu.
Sijasikia wakizungumza kwa kubadilisha tarehe ya kupiga kura ndani ya hii katiba.
Umewasikia wakizungumza kuhusu nini? Manake
Nimesikia wakizungumza mambo ya punguza mzigo, ongeza mzigo, punda amechoka, punda ongezewe mzigo. Unajua? Na hii tarehe hawajazungumzia, sijasikia ikizungumzia.
Haijajulikana hiyo kura ya maoni inakwenda kuhusu nini haswa.
Na kura
Nini haswa? Haijajulikana. Haijajulikana.
Swali
Na inanitia wasiwasi kidogo, inanitia wasiwasi kidogo ambayo inaniacha najiuliza mbona hivi hii 2022 mbona watu hawaitaki?
Unajaribu kusema nini?
Mbona hawaitaki?
Unajaribu kusema nini?
No, mbona Raila haitaki?
Kwa Raila na Uhuru na Ruto na hawa vigogo wanapanga kukwepa 2022.
Mimi sijui. Mimi sijui by the way, lakini mimi naona kama ambaye labda hata hakuna 2022.
Hata kama hujui na kuonea 18. Na kuonea mbali sana Mwakideu.
Manake 2022 hawa, hebu sikiliza kidogo, acha tumsikilize Rais Uhuru Kenyatta akiongelea 2022.
I have been very vocal myself. Why are people bringing 2022 politics? I have told people, please stay away. We know they will come. But there is so many things that we need to sort out together as our people in order for us to be able to have a peaceful choice in 2022. And part of that is focusing on the development agenda and the agendas that we all agree on.
All right, wacha tumsikie tu Naibu wa Rais William Ruto naye akiongelea 2022. Umemsikia Rais Uhuru Kenyatta.
Watu wengi wanahangaika na mambo ya 2022, wanahangaika na kusema sijui itakuwa namna gani. Mimi nataka niwaambie maneno ya 2022 wachana naye. Before 2022 iko 2019, iko 2020, iko 2021, hiyo bado iko mbali. Nafasi ya sasa ni nafasi ya kufanya kazi ya wananchi. Hiyo ya barabara, hiyo ya hospitali iko pale, hiyo ndio kazi ya saa hizi.
Alright. Kama unavyosikia, gumzo ambalo lipo sana ni gumzo la maendeleo, gumzo la kuendeleza nchi mbele, si gumzo.
Nadhani Mwakideu.
Unaiona vipi ndugu yangu?
Mimi naiona namna hii. Wanajaribu kuitumia neno wakati huu ni wa maendeleo, wakati kukwepa tu, kukwepa tu ile kuonekana hadharani kuwa jamani tayari wanafanya kampeni.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini naweza kukuhakikishia kuwa pande yangu kama ninavyojua kuwa kura yangu niko nayo tayari, iko kwa mfuko.
Ndio. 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 Alright.
Kipenga itakapopulizwa mimi nitakuwa tayari kupiga kura.
Na je, kipenga kikipulizwa next year 2020?
Inapulizwa aje? Katiba gani nataka kutuingiza?
Hii katiba inabadilishwa. Hii katiba ambayo tuko nayo, unajua kura ya maoni tunakwenda.
Sidhani
Hapo tunaweza kukubaliana kwamba tunakwenda kura ya maoni kabla ya 2022. Je, umejiuliza hii kura ya maoni tukishaifanya Hii katiba itakuwa promulgated lini? Na haya mabadiliko yanatakikana kuanza kazi lini? Je, yataanza kazi immediately? Sheria inasema namna gani? Haya ni maswali ambayo nimejiuliza sana kuhusiana na vile gumzo linaendelea hapa la kupuuza 2022.
We ulilala State House?
Sikulala State House. Sikulala State House.
Kuna mambo na kuangalia kwa macho kabisa. Kuna kitu unajua sijui. Kuna kitu unajua sijui.
Mimi sijasema kitu. Mimi nimejaribu sana kumsoma.
Mwakideu, unajaribu kusema kuwa mtu anaweza panga na alete hii kura mapema kuliko
Ndio. Nataka tuongee naye Bob Mkangi. Maanake Bob Mkangi ni wakili wa sheria ambaye anaifahamu katiba sana. Kwanza nataka tukubaliane kwamba kulingana na hali ilivyo kisiasa, kura ya maoni ipo.
Ipo na inakuja.
Can we agree?
Ndio, whether na sasa shida pia iko hapo.
Ipo. Yes.
Tunapunguza mzigo ama ni BBI?
Ndio.
Kwa sababu kumbuka BBI
Ndio. Ndio.
nini, punguza mzigo
Ndio.
imefuatilia katiba sana.
Ndio.
Katiba sana.
Ndio.
Kila unapowapinga wanakupinga na katiba.
Ndio. Ndio.
Na Daktari Ekuru Aukot ameishikilia kabisa kisheria.
Kisheria kabisa. Ndio.
Kumbuka BBI
Imesimamiwa na wazito.
na
Si sheria, imesimamiwa na wazito. Punguza mizigo imeshikiliwa na sheria.
gani mzito kwako?
BBI haijashikiliwa na sheria, imeshikiliwa na wazito.
Gani mzito? Sheria ama wazito? Wewe ungependa kufuatilia sheria ama wazito?
Mimi nafuatilizia sheria, lakini wazito ni wazito.
Mwakideu ndugu yangu, Mwakideu, Mwakideu, Mwakideu.
Ala. Wacha tuongee naye Bob Mkangi. Bob, ndugu yangu, habari ya leo asubuhi?
Nashukuru, sijui yako.
Salama, nashukuru na asante sana kwa kutupatia muda wa kusema nawe kwenye Kivumbi leo.
Asante kunikaribisha.
Bob, ningetamani uje studio ila na kuelewa na shughuli zako nyingi kama wakili, kwa hiyo tutasema nawe tu katika simu.
Ehe. Asante.
Inanichanganya na ningependa sana uweze kutueleza kisheria na kikatiba haya masuala ambayo Wakenya tunaanza kutia shauku hii 2022, manake wanasema achaneni nayo, achaneni nayo, achaneni nayo.
Ehe. Ehe.
Achaneni nayo kivipi bwana? Ndio tunakubali kwamba kura ya maoni
Ndio. Ehe.
ni kana kwamba inakuja kufanyika na ni kana kwamba itafanyika kabla ya 2022.
Ndio. Ndio.
Swali ni hii katiba mpya
Ehe. Ehe.
itakapopitishwa, alright? Kwa sababu tunakwenda kuwa na mabadiliko katika katiba.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kura ya maoni inaleta mabadiliko katika katiba, sio?
Ndio. Ndio.
Kunayo mabadiliko kadha wa kadha ambayo yamependekezwa.
Ndio.
Yale ya BBI hatuyajui, ingawa tunajua kwamba yamesimamiwa na wazito wa siasa katika taifa letu la Kenya.
Ndio. Ehe.
Kumekuwepo tu vidokezo ambavyo wanasema kwamba walikataa, ingawa kulikuwa na ile leaked information ambayo ilikuwa inatupatia picha tu ya yale ambayo yamependekezwa pale kwenye BBI.
Yes. Ndio.
Katiba itakapobadilishwa na wananchi wapige kura na kuwa na mabadiliko,
Ndio.
inachukua muda gani yale mabadiliko yanaweza kuingizwa into effect immediately ama yani what will happen after that?
Aha. Mwanzo kabisa pengine niweke bayana na uwazi kwamba kile ambacho kitafanyika sio ati kwamba katiba ilivyo kwa sasa kwa ukamilifu itabadilika.
Ndio.
Kwa hivyo hatutakuwa na katiba mpya.
Ni kweli?
Katiba itasalia kuwa ndio hii hii, ila kile ambacho kitafanyika ni kwamba kutakuwa na mabadiliko ya sehemu fulani, pengine ibara fulani itabadilika, sura fulani, lakini katiba ni hii hii ambayo tunaita Constitution of Kenya 2010.
Ndio.
Kwa hivyo itasalia kuwa hiyo hiyo, lakini itakuwa imefanyiwa mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Na kutekeleza hayo mabadiliko, pengine kabla nifikie hapo, la pili niseme kwamba
Ndio.
kuwepo kura ya maoni itategemea mambo mawili, manake katiba pia inaorodhesha jinsi tofauti za kuibadilisha, kubadilisha chochote kilicho katika katiba.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kuna njia mbili peke yake.
Kwa hivyo kuna hizo njia mbili, lakini pia inategemea ni mambo gani ambayo yanabadilishwa ili tuwe na kura ya maoni.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mfano, endapo huu mchakato wa ndugu yetu Daktari Aukot utaweza kufaulu kupita hii awamu ya kuidhinishwa na mabunge ya kaunti, 24 au zaidi, basi hapo tunajua kwamba tutakuwa moja kwa moja tunaelekea kwa kura ya maoni.
Ndio. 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 Ndio.
Manake chochote kitakachotokea katika bunge la kitaifa, endapo mmoja wa kitengo cha hayo mabunge kataa makubali, lazima tutaelekea kwa kura ya maoni.
Ndio. Ndio.
Pili ni tunasubiri ripoti ya BBI, na hiyo ripoti ndio itatuonyesha ni mambo gani ambayo wale ambao walitoa maoni ama Wakenya wamependekeza yabadilishwe, kwa sababu kuna mambo ambayo kubadilishwa kikatiba si lazima yabadilishwe kupitia kura ya maoni.
Mhm. Mm.
Kuna mambo ambayo yanaweza kubadilishwa na bunge, kuna mambo ambayo ni lazima yabadilishwe kupitia kura ya maoni.
Ndio.
Kwa hivyo itategemea ni mambo gani ambayo yamependekezwa. Lakini kujibu ni kwamba kutekeleza yale ambayo endapo utakuwa na hiyo kura ya maoni ama tutakuwa na mabadiliko, na nakubaliana nawe kwamba mabadiliko yatakuwemo.
Ndio. Okay.
Njia ambayo itatumika ndio ambayo kwa sasa hatuna ufahamu ukamilifu.
Ufahamu nayo. All right.
Lakini baada ya mabadiliko pia itategemea na mapendekezo, manake pengine ama tutoe mfano, pengine kama ni haya ya ndugu yetu wa Aukot, Third Way Alliance, itategemea baada ya kufanyika uchaguzi ama hiyo kura ya maoni,
Ndio. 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 Ndio.
baada ya kupitishwa na kulingana na ule mswada, kuna mambo ambayo endapo Wakenya wataridhia ule mswada yatabadilika moja kwa moja, na kwamba hizo sehemu, hizo ibara ambazo ziko katika ule mswada ambazo zinasema badilisha hii ibara, ongeza hiki, ondoa hiki, hayo yatakuwa yamebadilika moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Nikuulize swali moja tu.
Ndio,
Hapo tu ulipo kwa kubadilika moja kwa moja.
ndio,
Kwa mfano, punguza mizigo inapendekeza kwamba awamu rais atakayeongoza katika taifa la Kenya iwe ni miaka 7.
ndio, ndio.
Ikipitishwa punguza mizigo, itakuwa namna gani kwake Rais Uhuru Kenyatta? Hiyo imepitishwa chini ya uongozi wake, ndio, kama rais.
Aha, aha, aha.
Ndio.
Sasa hayo ndio mambo ambayo sasa pengine kutakuwa na ule muda wa mpito, manake huwa kuna kama nilivyosema, huwa inategemea na mapendekezo na vile ibara imesimama, na kuna swala ambalo kama pengine hata huo mswada unagusia masuala ya mpito, kwamba kwa mfano kama ulivyotaja hiyo hatamu ama muda wa mtu kushikilia hatamu ya urais, yule anayeshikilia hatamu kwa sasa, je, atakubaliwa kumaliza hatamu yake alafu ama tutakwenda kwa uchaguzi mara moja?
Ndio. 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 Ndio.
Maanake hata wakati ule tulikuwa tunaitayarisha hii katiba tunayotumia kwa sasa ya 2010, kulikuwa na huo mjadala wa masuala ya muda wa mpito, na ilikuwa mojawapo yale masuala ambayo tulikuwa tunasema ni masuala tata, yani transitional issues.
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Na kulikuwa na swala la je, baada ya kupitisha, endapo Wakenya wataridhia ule mswada wakati huo wa 2010 na waliridhia, je, tutakuwa na uchaguzi mkuu baada ya hapo?
Ndio.
Yani tuwe na uchaguzi mkuu pengine 2010 ama 2011 kabla ya ule muda ulikuwa unakisiwa wakati ule 2012 ambao ulikuwa ndio muda wa kisheria, ama tutapitisha katiba halafu wale ambao kama ni bunge, kama ni rais, kama ni wale ambao wanashikilia nyadhifa katika serikali watamaliza hatamu zao, alafu tuwe na uchaguzi.
Ndio. Uongozi.
Lakini Wakenya waliona ni tunaweza kuwa na uchaguzi wa katiba alafu uchaguzi wa kubadilisha nyadhifa za uongozi unaweza kufanyika wakati ule ulikuwa umetengwa kisheria 2012 ilibadilika ikawa 2013 kupitia mahakama ya juu. Kwa hivyo inalingana na yale mapendekezo pia ambayo yamo katika huo mswada ambayo yanaelezea jinsi masuala ya mpito yatakuwemo. Manake mara nyingi busara huwa ni kwamba yule ambaye anashikilia wadhifa kwa wakati huu aendelee kushikilia wadhifa hadi wakati ule wadhifa wake ama muda wake utakuwa umekamilika.
Ndio. Ndio.
Alafu huo muda ambao umebadilishwa kama ni miaka 7 utahesabika wakati rais mpya atakuwa amechaguliwa. Kwa hivyo mara nyingi hayo ndio maelezo ya mpito ambayo mswada mzuri ama mpangilio mzuri unapaswa kuwa nao.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama haijatajwa kama moja kwa moja, Wakenya endapo watabadilisha,
Ndio.
kama tutakwenda kwa uchaguzi ama yule ambaye anashikilia hatamu ataendelea hadi wakati wa uchaguzi mkuu na masuala kama hayo, basi kutakuwa na utata. Lakini njia nyingine pia ya kuweza kuona kwamba pengine swala kama hili halifanyiki ni pengine kwa sababu ikisemekana kwamba Wakenya wameridhia ule mswada na tunapaswa kwenda kwa kura ya maoni, pia inalingana na wakati ule kura ya maoni itafanyika.
Ndio. Ndio.
Kuna wale ambao wamekuwa wanapendekeza kwamba hiyo kura ama hizi kura za maoni zifanyike wakati mmoja ama sambamba na wakati ule tunafanya uchaguzi mkuu, ili mambo ambayo yatabadilika yabadilishwe na yaanze kutekelezwa wakati wa awamu mpya ya mabunge ya serikali na nyadhifa nyinginezo kuu za kidola.
Uchaguzi mkuu. Ndio. Alright. Kwa hiyo ina maana kwamba kukifanyika kura ya maoni, na tunajua sote wa Kenya kwamba baadhi ya mapendekezo ambayo kwa mfano yapo kwa punguza mizigo inayoongozwa na Ekuru Aukot ni hiyo miaka 7 yake rais kuhudumu katika taifa.
Ndio.
Ile BBI inayo ripoti yake pia iliyotoka ambayo sio official report ilionyesha pia wao walikuwa wamependekeza miaka 7 vile vile kwake rais wa taifa kuongoza katika nchi ya Kenya. Kuna uwezekano kwamba BBI kwa mfano itakapotoka na mapendekezo yake rasmi kujulikana wazi na ikapendekeza labda kwamba baada ya kupitishwa kwake, kule kupitishwa kwake kufanyike moja kwa moja, yani kuwe na serikali kwa mfano ambayo inashikilia kwa muda, ishikilie kwa muda kisha tuingie kwenye uchaguzi. Kunao huo uwezekano wa kisheria upo ama haupo, kwamba kuwe na baada ya kura maoni kuwe na serikali inayoshikilia tu pale kwa muda kisha tuingie katika uchaguzi kabla ya 2022? Upo uwezekano wa kisheria?
Hayo ni mapendekezo ambayo lazima yawemo katika hiyo ripoti na mwishowe mswada ambao Wakenya watapigia kura.
Ndio. Kura ya maoni.
Kwa hivyo ni mambo ambayo kama nilivyosema, hayo maelezo na mapendekezo lazima yaambatane na maoni ya muda wa mpito.
Ndio. Alright.
Yaani kila ibara ambayo ama sehemu ambayo itabadilishwa itakuwa na athari zake.
Ndio. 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 Na itakuwa na muda wake wa kutekeleza hayo mabadiliko.
Kwa hivyo kwa hivyo na huo muda lazima pia kama itafanywa tuseme technically vizuri, yani kiufundi, ni lazima pia ule mswada pia ueleze, uwe na maelezo ya kwamba kama ibara fulani itabadilishwa, kama ni hiyo awamu ya rais ama muda wa kushikilia wadhifa wa urais utabadilishwa, lazima kuwe na maelezo ya ni kipi kitatokea kwa yule ambaye anashikilia awamu kwa sasa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano, Wakenya wanaweza kusema baada ya kura ya maoni ama huo mswada ama ripoti iwe na mapendekezo kwamba baada ya kura ya maoni Wakenya wameona kwamba lazima tuwe na uchaguzi mkuu mara moja.
Okay.
Kwa hivyo nini kitafanyika kwa pengine bunge, kwa rais na mambo kama yale. Kwa hivyo pia kuwe na maelezo kwamba bunge pengine litaendelea kufanya kazi yake mpaka wakati huu, rais atashikilia ama pengine ataondoka, alipo pesa za fidia. Kwa hivyo haya maelezo lazima yawemo ili Wakenya wakipiga kura waweze wapigie kura chombo ambacho kimekamilika, sio ati kwamba kupiga kura mwanzo alafu sasa watu waanze kulaumiana na kubishana, oh, hapa tutakwendaje, vipi, mkondo upi tutachukua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima kuwe na maelezo makamilifu ambayo yanaziba mapengo yote ambayo yanaweza kutokea kwa sababu ya athari ya zile ama yale mabadiliko ambayo yatafanyika kwa katiba.
Ndio. Alright. Ndio. Wewe unaona kwamba 2022 tutaingia kwenye uchaguzi?
Kuna uwezekano kwamba tunaweza bado kufanya uchaguzi 2022, na kama nilivyosema italingana na hayo mapendekezo Ya BBI.
Ndio.
Na endapo kwa mfano waseme kwamba kutakuwa na, kwa sababu kuna muda wa mpito, kutakuwa na mabadiliko, kwa hivyo pengine lazima tubadilishe mambo fulani yanayoambatana na muda wa kushikilia nyadhifa fulani.
Ndio. Ndio.
Hayo pia lazima yawe kwa huo mswada. Wakenya pengine waweze kufahamu kwamba muda fulani, muda wa kiongozi fulani wa dola umeongezwa miaka 2.
All right. Ndio.
Kwa hivyo Wakenya waenda kupiga kura wakijua wamekubali kwamba pengine kutakuwa na serikali ya mpito ya muda fulani na watu wanaoshikilia nyadhifa fulani pengine wataongezewa muda ama watapunguziwa. Kwa hivyo ukienda kupiga kura yako unapigia kura kitu ambacho kimekamilika.
Bwana Bob Mkangi, wewe ni mwanasheria na unaelewa sheria. Kuna kitu ambacho kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wanajua ambacho sisi hatujui jamani, kuhusiana na hizi siasa ambazo zinakuja za wewe unaona nini ukiangalia, unaona nini? What can you see, my brother?
Kama nilivyosema, kile ambacho tunaweza kusema
Mimi naona BBI ikiwa ime take over 2022 kabisa.
Kwamba
Kwamba BBI ndio 2022.
Lazima 2022 ama ndio itagusia masuala ya uchaguzi ambao utakuja na hasa uchaguzi wa urais.
Ndio.
Ni kweli kwamba hii kura ya maoni ama BBI itakuwa na ushawishi mkubwa wa mkondo ambao utachukuliwa na dola na taifa.
Ndio.
Ni kweli kwamba ile ama kule tunakoelekea kama taifa na dola, kuta angaziwa sana na kushawishiwa sana kupitia hii ripoti ya BBI.
Yes.
Kwangu sioni sababu kubwa za kuweza kubadilisha wakati uliotengwa kwa katiba kwa sasa kwa kuweza kuwa na uchaguzi mkuu 2022.
Ndio.
Sioni sababu kubwa za kwa nini kuwe na mabadiliko ya huo muda ambao umetajwa kwa sasa.
Ndio.
Lakini tusubiri tuone endapo kutakuwa na mapendekezo ambayo yanabadilisha, sababu za kupendekeza vile zitakuwa zipi.
Asante sana kwa kusema nasi leo, Wakili Bob Mkangi. Thank you for your time, my brother.
Thank you for welcoming me.
All right. Zimetimia mwendo wa saa 2 kasoro dakika 8 saa za Afrika ya Mashariki. Imekuwa gumzo moja la kufungua kichwa tu na akili na kujaribu kukusisimua na kukuamsha ili uweze kuangalia siasa kwa macho tofauti. Alright. Inatimia mwendo wa saa 2 kasoro dakika 8. Nitakuwa naangalia maoni yako msikilizaji, na pia nitakuwa nachukua simu katika muda mfupi ujao.